Inawezekana vipi? Unajua mtu hata kuharibika haribiki huyu.
Huo ukuta ulio nyuma yako, ndani kuna jumba ambalo haishi watu.
Jumba la wafu.
Ni vyema tukauchukua umwili tukaenda kuutupa humo ndani.
Jumba la wafu. Nakosa ahu.
Kaya bananga.
We nani?
Mauza uza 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 uza. Mauza uza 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 uza.
Umepagawa nini? Unaniuliza mimi nani? Wakati nyinyi ndio wenye nyumba. Alafu wewe mbona kama mdogo pate nini? Jamani, mimi nimelala na pesa zangu. Alafu nahisi mmeniibia.
Wewe umechanganyikiwa? Kwani
Mauza uza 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 uza. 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 Mchana kuagiza, mbona mauzauza mpaka najiuliza. Dalali kashaingiza pesa, nikimuuliza ananigombeza. Mpaka amenikuta hapa nilomsaliti, mpaka amenikuta hapa alonisaliti. Mauza uza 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 uza. Mauza uza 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 uza.
Mimi mbona sielewi hapa wapi kwani? Alafu mbona mchana ghafla tu kimeingia kiza?
Jumba la wafu.
Sinaongea na nyinyi. Alafu ndugu Sajenti. Wewe.
Wewe. Wewe. We nani? We mtoto. We nani?
Blaza Fandi yuko wapi?
We mtoto. Wewe. Okay. We dogo.
Jumba la wafu. Mchana kuagiza, mbona mauzauza mpaka najiuliza.
Mbona kumebadilika sasa na kumekuwa asubuhi?
Ni asubuhi kabisa.
Mauza uza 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 uza.
Yaani semi sijawahi kuona.
Au si tunakosea kitu?
Usiniweke na mimi, sio sisi, wewe ndo unakosea.
Jamani Kimoka.
Wewe umeshajiuliza kwamba yule jamaa kaelekea wapi? Na yule dogo unahisi ni nani?
Wa kibabu. Kuna mkono demu tunamfikia kule.
Shamio?
Huyo huyo. Yule demu nimekutana naye kule mtaa wa kati kule. Na kanigeukia kanipungia mkono.
Wewe ushaanza kupagawa siku hizi. Inawezekana vipi sasa mtu tumemfikia afu umeona leo?
Kwa hiyo mimi nakuelekeza kitu naambia mimi napagawa.
Wewe utakuwa unapagawa wewe.
Sasa nakwambiaje, nisikize nikwambie kitu kimoja. Hapa twende kwetu tukamwangalie tukomfikia.
Mauza uza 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 uza. Mauza uza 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 uza. Mauza uza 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 uza.
Yule sio dogo yule. Uone macho yake jinsi alivyokuwepo. Yule itakuwa ndo wafu alikuwepo humu ndani.
Jumba la wafu.
Sasa mbona kuna badilika kwa usiku na mchana? Hebu twende huko.
Mchana kuagiza, mbona mauzauza mpaka najiuliza. Dalali kashaingiza pesa, nikimuuliza ananigombeza. Paka menikuta hapa nilomsaliti, paka menikuta hapa alonisaliti.
Tulia, unataka kwenda wapi huko? Afu mbona una mapepe sana wewe? Yaani kila nikikwambia utulie utaki. Hasa kwa utakwenda wapi huko?
Kimoka, tumemtafuta kule ndani tumemkosa, na hapa nje pia tumemkosa. Yule atakuwepo tu, yuko huku. Mamangu mzazi mimi nakwambia yuko huku. Twende tukamtafute.
Una uhakika gani kama atakuwepo huko? Na inakuwaje kama yule dogo uliyemuona huko, wa huko watakuwepo wengi?
Huko nje hawezi kuwepo. Yule ndo yuko huku.
Unatakiwa ufanye vitu kwa kufikiria. Humu ndani inabidi utumie akili sana kuishi. La sivyo unaweza ukabadilika muda wowote.
Jamani Kimoka.
Alafu hata geti pia nalo limebadilika. Geti limekula mabati. Maana yake nini? Sasa nisikilize, usikimbilie kufanya kitu bila kuambiwa. Si tulikubaliana kila kitu nitakachokuambia ndo unafanya? Sasa kwa nini unakimbilia kimbilia kwenda huko? Hebu tumwangalie huko.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Hata kama kungekuwa kwetu hapana, ningeshaondoka mapema. Akili nashindwa kusoma, sisonge mbele ninarudi nyuma. Paka menikuta hapa nilomsaliti, paka menikuta hapa.
Mbona amelala pale?
Mimi nilikwambia atakuwepo tu huku. Umemwona? Ni yeye mwenyewe kabisa.
Sasa unachikelea nini?
Ona jinsi alivyolalalala. Hajafanya kweli mchezo mbaya yule.
Mchezo mbaya ndo nini maana yake? Yaani wewe unawaza akili za kipuuzi tu yani. Yaani unawaza ujinga ujinga. Afu unapenda sana kushangilia matatizo ya wenzio.
Basi tu tukamshike.
Unataka kukimbilia? Vipi kama wakiwa wamemweka pale kwa ajili ya mtego? Wanataka sisi tusogee ili mradi tu tukamate na sisi.
Lakini anapumua.
Ni kweli anapumua. Maana yake bado mzima. Huenda anahitaji msaada. Sasa hebu nenda kamwangalie kama yuko mzima ama amekufa. Kamwangalie, mimi nakusubiri hapa.
Kimoka, sio umesema mimi nisifanye kila kitu? Nenda kamshike tu, alafu uje, mimi niko hapa.
Wewe ndo kimbelembele wa jumba hili. Kwa hiyo inabidi wewe ukamwangalie.
Basi twende wote.
Na mvua mbona inanyesha sasa?
Blaza Afande.
Kamanda. Kamanda.
Shike.
Mlazimu.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Hata kama kungekuwa kwetu hapana, ningeshaondoka mapema. Akili nashindwa kusoma, sisonge mbele ninarudi nyuma, mpaka menikuta hapa nilomsaliti.
Nyie, nyie.
Wewe, maji, hebu acha maji hayo. Sasa maji. Haya maji unajua yametoka wapi wewe?
Afu una kimbelembele sana wewe. Mwache muone.
Acha maji yangu.
Wanisikilize ujue. Wewe kijana, wewe unacheza na afande. Nitakuweka lock up ujue. Nitakuweka lock up mwanangu.
Maji yangu haya yamekuja kwa ajili yangu.
Oh, ataita imveko hapa atakukaliki hapa kote hapa. Lige maji wewe. Mambo kama hayo. Nini?
Maji haya maji yangu.
Unashikilia nini sasa?
Alafu ndo niweke mimi zero.
Ah we. Chukua. Chukua maji.
Mkipe huyo.
Mimi sina kiu.
Chukua bwana.
Mimi sina kiu.
Unywa utumbo utaganda huo.
Chukua wewe kaka. Chukua. Unacheka nini?
Mauza uza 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 uza. Mauza uza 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 uza. Jumba la wafu. Nakosa ahueni nafuu. Jumba la wafu. Nakosa ahueni nafuu. Hata kama kungekuwa kwetu hapana.
Inawezekana vipi? Unajua mtu mwenyewe kuharibika haribiki huyu.
Huo ukuta ulio nyuma yako, ndani kuna jumba ambalo waishi watu.
Jumba la wafu.
Ni vyema tukauchukua umwili tukaenda kuutupa humo ndani. Utaoza na ukapotea kabisa.
Basi sawa, haina haja ya kuchelewa, tutafumwa hapa.
Jumba la wafu. Nakosa ahueni nafuu.
Kibabu, nadhani hapa inatosha. Sasa Tukachukue kiberiti, petroli tumtie moto. Maana tukimwacha hivi hivi huyu atakuja kunuka huko nje, atasikia harufu. James, tushafika mpaka hapo ukachukua kiberiti. Tukikutwa. Twende tukachukue vitu nilivyokuelekeza.
Basi sawa, twende tukachukue tuje kumwosha.
Mauza uza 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 uza. Mauza uza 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 uza. Jumba la wafu.
Wanye. Mbona mpo kimya? Nisikilizeni. Unajua mimi msielewi kabisa haya mauzauza ambayo yanaendelea. Mara usiku umegeuka kwa mchana, mara mchana umegeuka kwa usiku. Au nyinyi ndio mnasababisha haya mauzauza?
Hata sisi pia tulipoingia humu ndani tulikutana na vimbwanga kama ambavyo unavyosema wewe. Na shida yako wewe afande, una mapepe sana kama mwenzio huyo. Mwenzio aliingia ndani akiwa na mapepe hivyo hivyo. Alichokutana nacho mpaka sasa hivi akili imemkaa sawa. Kwa hiyo humu ndani kuna maisha mengine tofauti ambayo tunayajua sisi. Tunatakiwa tufuate sheria, lakini sheria zake hatuzijui ni zipi. Tumeshajaribu kila namna ya kutoka humu ndani, tumeshindwa. Tumetokea getini, tumeshindwa. Tumepiga kelele, tumeshindwa. Kwa hiyo tupo hapa tunasubiri tu hatima ya Mungu. Tuangalie anaweza akatustiri vipi tuweze kutoka nje. Afadhali wewe umekuja kamanda, unaweza ukatusaidia.
Haya sawa. Kwa hiyo mmekula?
Humu ndani mpaka sasa hatujakula chochote na njaa zinatuuma na hatujajua tunafanyaje. Kwani wewe umetokea wapi?
Kwanza kwa jina mimi naitwa Mpalanguru. Unaweza ukaniita Kanali Mpalanguru, Expert Mpalanguru. Mimi nilikuwa msoja. Ujeuri wangu na kiburi changu jeshini ndio umenifanya mpaka nitimuliwe. Yaani nimeishi maisha magumu sana mpaka nimeamua kuwa mgambo, ili mradi tu nijitengenezee riziki, watoto mkono upate kwenda kinywani, zeni ndo waende chooni. Na wewe umetokea wapi?
Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha habari, na sababu ya kuingia humu ndani nililetwa na dalali. Nilikuwa nataka nipange nyumba ambayo nitakayokuwa nakaa karibu na chuoni, ili mradi niweze kujisomea na niwahi vipindi vyangu vizuri. Lakini kwa bahati mbaya yule dalali aliyenipangisha ndo akanipangisha katika nyumba, lakini nyumba ambayo niliipanga ni tofauti na hii, imekuwa ikibadilika badilika mpaka sasa. Ukiangalia ramani yake imeshabadilika mara tatu na sijajua imekuwaje.
Wewe look at you. Where are you? Wewe mwanafunzi wa chuo, kitu usichokijua unatakiwa ujue unaongea na nani. Mimi ni mwanajeshi ujue, na nina mafunzo yote ya jeshi. Nimepitia kila mafunzo. Mtu akiongea kweli namjua, na mtu akinidanganya namjua. Sura yako tu. Wewe ni umetokea wapi?
Hmm? Mimi MK.
Mbona unakunya kunya na mwanda mwanda usije ukaalisha hapa. Ukachafua hali ya hewa. Yakatukuta tena mauzauza. Wewe ni MK au unaitwa MK?
Hivyo hivyo kamanda. Mimi nilikuwa mwizi hatari. Samani dada, mimi ni mgeni pande hizi, nilikuwa nahitaji unielekeze dukani, kuna kitu nikanunue.
Mtaa wa kwanza unaingia mtaa wa pili. Mtaa wa pili ule ule utamkuta kuna mama anapika vitumbua. Sasa ukishamkuta mama huyo anapika vitumbua, duka la kwanza, la pili, la tatu ndo hapo. Kaka, weka.
Eh.
Vipi?
Umesema kwa wapi?
Kule. Jamani,
Ah. Kumbe nyinyi ndio nilikuwa natafuta watu kama nyinyi. Sasa wauzi wako sangine ndio umepelekea sisi kukutana mauzauza katika huu mjumba. Ngoja nitafute pingu ya pingu. Na kuona kuweka loka hapo. Pingu yangu nimekaa wapi?
James, mwili utakuwa umeenda wapi? Kiba, mwili tumeacha getini kule. Sasa nisikize nikwambie. Hapa cha kufanya turuke huu ukuta.
Mauza uza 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 uza. Mauza uza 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 uza. Jumba la wafu. Mauza uza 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 uza. Mauza uza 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 uza. Jumba la wafu.
Wewe nyinyi mnasikia kama mimi au nasikia kama nyinyi? Mbona kama kuna kelele?
Mimi pia nazisikia. Lakini swala la kelele humu ndani limekuwa la kawaida sana.
Shh.
Kama hiyo ni mikimbizano, kama kuna watu wanakimbizana.
Ni kweli mikimbizano, lakini swala la kelele limekuwa la kawaida. Nakumbuka hata mara ya kwanza wakati unaingia wewe, tulisikia kelele hivyo hivyo, watu wanapiga kelele, wanachambana, na tulipotoka hatujaona chochote. Mwisho wa siku tukakutana na wewe. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Mimi ni pote na nina mafunzo yote ya kijeshi. Tushakutana sana na vimbwanga kama hivi tunavyokuwa huko malindoni. Sasa nisikilize, inabidi mmoja wetu aende akaangalie nini kinachoendelea huko. Wewe Kimoka, nenda.
Naendaje mimi sasa? Wewe si ndo kamanda? Wewe ndo kamanda ambaye unatulinda humu ndani. Umesema wewe ni brigadier, kanali, sergeant. Kwa hiyo inabidi utangulie wewe ukatazame. Alafu uje utuambie kitu gani hicho.
Unajua hata huko jeshini kunakuwa na makanali, makapteni ambao wanaongoza vita na wanachagua mtu wa kwenda kuangalia tukio au kuangalia usalama. Mimi kama kamanda nimekuteua wewe, nenda kaangalie. Nenda.
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Hata kama kungekuwa kwetu hapana, ningeshaondoka mapema. Akili nashindwa kusoma, sisonge mbele ninarudi nyuma.
Mimi ninachoona sisi wenyewe ndo tunajitisha. Kuna wakati mauzauza yanatokea na kuna wakati sisi wenyewe tunakuwa tuna mawenge tu ya ovyo ovyo. Alafu nilichogundua, wewe afande ni muoga sana. Yaani ni muoga. Unajitia afande, alafu kwenda kuangalia unaogopa. Hakuna chochote ambacho tumekutana nacho.
Unajua kitu msichokijua, mimi yenyewe imeenda. Alafu wewe mbona sura yako nikiangalia naona kama kabisa unasema uongo. Nilisema kabisa mimi nina uzoefu, mtu akinidanganya najua. Mbona kama hujafika umeishia hapo?
Wewe afande ni muoga sana. Yaani wewe ni muoga sana.
Unajua Kimoka, mimi yenyewe imeenda. Alafu mimi nina vyeo vingi sana. Natakiwa niteue mtu wa kwenda, ndio maana nikakuteua wewe. Kwa sababu watu wako jeshini wenyewe unakuwa na makuruti. Mtu ana V1, V2, V3. Mimi sasa hivi nina nyota.
Sasa afande, kama una nyota nipe hata mimi moja.
Wewe. Kwanza wewe una kesi na mimi hatujamalizana. Na kuanzia sasa upo chini ya ulinzi. Utakaa chini ya uangalizi wangu. Unaponyanyua mguu mimi naweka. Na tukitoka kwenye hili jumba natoka na wewe. Lazima nikutie loka. Utaenda rumande. Unakaa huko mtaani huko unaiba mali za watu, unaiba mali za raia huko. Sisi ndo wale ambao tunalinda raia na mali zake. Utaenda jela, mimi nakwambia. Na huko jela ukienda kuna manyapala wanatisha mzee. Kuna nyapala anaitwa Nyapala Kambangwa. Ananyoa huko kote huko, hapa naacha kipala. Wewe. Sasa sikiliza. Hii kesi ishakuwa ngumu, kesi ishakuwa kubwa, utoboi.
Una hata 2000 hapo?
Afande.
Angalia angalia.
Hamna kitu.
Mnanong'onezana nini tena hapo?
Nilikuwa nampa sheria na kanuni za kuishi humu ndani. Hivyo tu.
Yaani unampa sheria wakati wewe ni mgeni? Wewe umeingia leo tu.
Jumba la wafu nakosa ahu.
Maana yule kijana ndo amenitia ujauzito. Atakuwa na damu kali sana. Yaani hasira zangu ndo zimenifanya nimepata mimba. Sasa itakuwaje? Na kijana mwenyewe hajulikani hata yuko wapi mpaka muda huu. Hivi mwanaume ananichukuliaje? Juzi nimetoka kumfumania. Leo nampigia simu miss call 3 hapokei simu zangu. Hivi kwani mimi na kasoro gani jamani? Nina kazi nzuri na kila kitu. Haya, ngoja.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Samahani madam, nimekuja bila taarifa.
It's okay, usijali.
Wakati nilipokuwa maktaba nikagundua kwamba umesahau mkoba wako kule.
Oh. Asante sana.
Hapa.
Yaani wewe ni kijana smart sana. Lakini angekuwa mwingine hata singeniletea. Haujaiba kweli wewe?
Sijafungua kabisa na nadhani uko salama kabisa. Unaweza ukacheki hapo madam. Sawa, basi madam, mimi nikuache upumzike salama.
Kwa hiyo ulikuwa maktaba unasoma?
Nilikuwa najisomea. Nilipoona mkoba nikasema huu utakuwa ni wa madam kabisa. Ngoja nimpelekee.
Wewe ni kijana mzuri sana.
Basi madam, mimi ngoja niende bana.
Hebu subiri kwanza. Unaenda wapi? Ngoja kidogo basi utaonywa juice. Unajua mimi ni mwanafunzi mzuri sana, very handsome, uko smart, yani.
Lakini madam, unajua mimi nimekuja tu mara.
Lakini just relax. Mimi si madam wako.
Unataka kufanya nini?
Unataka unisikize ninachokwambia. Unaelewa?
Ngoja basi. Madam, sikiliza basi. Unataka kufanya nini madam? Madam, unataka kufanya nini?
No, just what mommy
Madam, hebu subiri basi kwanza madam.
Kibabu, unadhani humu ndani tunatokaje?
Wewe ndo mniponza.
Shami, unajua mimi sikutegemea kabisa kwa utakuja. Niliona kama masiara vile. Alafu kile kiasi cha pesa ulichonitajia niamua kuongezea ili kuna vitu fulani na mimi nivipate. Unajua sijafanya hayo mambo muda mrefu sana. Kuna muda nakuwa nahisi kama kupagawa.
Sawa James, mimi nimekuelewa. Lakini kuna kitu ambacho kinanichanganya kwenye kichwa changu. Yaani mwanzo wa kufahamiana mimi na wewe tulikubaliana kwamba unipe shilingi 15,000. Lakini hiyo pesa ulidai kwamba huna. Leo hapa unaniambia tunanipa 150,000. Wewe hiyo pesa umepata wapi? Alafu mbona kama ni ghafla sana?
Shami, hiyo pesa ni ndogo sana. Unajua ni mtoto mzuri. Yaani kwa hiyo pesa kwa wewe naona bado haikutoshi.
Nikuongezea zaidi, lakini naona leo nikupe hiyo hiyo kwanza.
Kwa hiyo kumbe wewe pesa ulikuwa nayo, lakini ulikuwa hutaki kunipa, ulikuwa una challenge.
Pesa zipo. Sasa ningekutajia hizo pesa ningekubalia haraka, ungetaka zingine tena. Basi sawa, mimi naenda chooni mara moja. Ungejiandaa ili nikija tumalizane.
Sawa, ukienda chooni ukirudi utakuta na nimeshajiandaa.
Wa kibabu. Njoo huku, unajificha huko. Wasa mbona unakaa mbali?
Sasa unafikiri James mimi ningekaa wapi?
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi mchumba nishamwelekeza kila kitu. Umenisoma. Sasa unapokaa mbali, mimi mambo mengine nitashindwa kukuita. Wewe cha kufanya, njoo ukae pale. Umenisoma.
Wewe.
Fami, vipi? Umeletea taarifa za Kimoka? Amepatikana? Hebu kaa hapo chini. Ehe.
Hapana, sina taarifa zozote kuhusiana na Kimoka, but nimekuja kwa jambo jingine tofauti kabisa.
Taarifa gani?
Madam, ni muda mrefu sana nimejaribu kuzuia hisia zangu kwako. Ndio maana hata mara nyingi unaniona mimi nachelewa kuingia darasani, sometimes natoroka, ni kwa sababu yako madam. Macho yako, mdomo wako, in short jinsi ulivyo madam, mimi nakupenda sana. Nimejaribu kujizuia sana madam, nimeshindwa kuvumilia. I love you so much.
Oh, unanipenda? Hivi haujaona wanafunzi wenzako? Yaani haujaona watu ambao unalingana nao wenye lika kama lako, alafu unaleta mazoea, unakuja nyumbani kwangu, oh madam nakupenda. Hivi unajitambua kweli? Mimi nilijua labda umekuja na taarifa za Kimoka amepatikana au kuna taarifa nyingine zozote au mambo ya chuo. Wewe unaniambia nini? Lakini nini? Kwanza, wewe ushawahi kumuona mwanafunzi gani ana mazoea ya kuja nyumbani kwangu? Unanizoea eh? Eh? Fami, naomba utoke nyumbani kwangu.
Okay, mimi nitaondoka. Lakini naomba at least hata walau kidogo tu nifikirie please, nakuomba.
Fami, naomba utoke nyumbani kwangu.
Mbona una haraka hivyo?
Shami, unajua mimi hapa nilipo nimeshavurugwa. Haya mambo sijafanya muda sana.
Mbona umeacha mlango wazi?
Nimeacha mlango wazi ili waingie. Alafu kwani masuala ya mlango na mambo yetu yanahusiana vipi?
Mimi siwezi kufanya mapenzi mlango ukiwa wazi.
Jamani, tutaenda kufunga basi baadaye. Usijali.
Mimi nitakuwa sipo comfortable, kafunge kwanza mlango.
Basi naomba tuendelee, tutafunga baada ya hapo.
Alafu mbona kama una wasiwasi? Upo sawa?
Mimi mbona nipo sawa? Pengine unanitazama vibaya.
Wewe. We nani? We nani? James! James! We James, mwangalie ukaka sijui nani.
Sasa Shami, kitu gani usichoelewa? Wewe ni mtu mzima bana. Alafu kitu kingine, kwenye ile pesa nilikutajia, wewe mwenyewe ana share yake. Wewe mwenyewe ulishangaa ile pesa mimi ningetoa wapi yote ile? Kwenye hiyo hela mimi nimetoa 10,000 tu. Yote katoa huyu. Kwa mwache bana ajipigie vitu vyake basi.
Kwani hujamwambia?
Ah. Oh, kibabu, wewe endelea bana.
Wewe James wewe. Acha kunifa. Wewe. Mama!
Oh, kimya. Mbona ipo kimya?
Vipi?
Babu Kiba, huu msanga huu. Hapumui. Pia mapigo ya moyo hayadundi kabisa.
Hapumui unamaanisha nini?
Ameshakufa huyu.
Amekufa?
Tunafungwa jamani kwenda jela kabisa.
Lakini mimi ndo niliponza, niambia mimi nifanye vimambo.
Unanilaumu mimi tena?
Sasa tunafanyaje?
Hebu njoo kwanza tuongee pembeni, tujue tunafanyaje.
Sasa tunaendelea zaidi ya nini sasa tushatoka pembeni?
Hebu sogea bana. Sasa kibabu, unataka kwenda wapi huko? Ule msala unataka kuniachia mimi sasa, si ndio?
Sasa nafikiri mimi nikifanya nini sasa?
Ufanye nini? Sasa wewe unakimbia, ina maana mimi mle ndani si ataninukia yule.
Ah, wewe unataka tufanyaje?
Nisikilize nikwambie, tufanye mpango ule mwili twende tukaufukie.
Tukaufukie?
Sasa kitu gani usichoelewa wewe?
Sasa wewe uko popote wewe sasa hizi unaenda kufikia nini sasa?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja, tunasubiri kiza kiingie, ule mwili tunautoa usiku. Tunaenda kuchimbia shimo huko tunaufukia. Sasa wewe unataka kunikimbia, unakimbia unaenda wapi? Tatizo tumefanya wote.
Basi sawa,
twende huku. Mimi hapa natamani kutoka, sipawezi kabisa mimi.
Hakuna namna. Pumzike kwanza.
Pumzika tena?
Sasa unadhani unatokea wapi hapa?
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu. Hata kama kungekuwa kwetu hapana, ningeshaondoka mapema. Akili nashindwa kusoma, sisonge mbele nina.
Kibabu, tunafanyaje sasa? Na tumejipatia matatizo ambayo hayana faida yoyote ile.
Hilo ndo mjiponza James.
Sasa mimi nimekuponza kivipi? Mbona unapenda kulalamika lalamika sana?
Lakini bila wewe tungefika hapa James.
Habari yako madam?
Salama.
Madam, samahani. Baada ya kutoka darasani nikagundua kumbe kuna swali ambalo nilishindwa kukuuliza, so nimeamua nikufuate huku ili nikuulize.
Fami, yaani umeshindwa kuniuliza tukiwa tupo chuo, unakuja kuniulizia mimi nyumbani kwangu kweli jamani? Alafu mbona una mazoea zoea siku hizi ya kuja nyumbani kwangu? Hivi ni kwa sababu gani?
Ujue madam, wewe ukiwa darasani muda wote mimi nakosa stress kuangalia wewe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nashindwa kukuuliza tukiwa darasani madam. Ndio maana nimeamua nikufuate huku nyumbani kwako ili unijibu swali langu.
Sasa ngoja nikwambie, hayo maswali yako hayo tutayafanya wote kesho asubuhi chuoni ofisini kwangu. Nadhani utakuwa umenielewa. Fami, Fami, Fami.
Eh? Sawa madam.
Kwani kuna mtu anayependa kukaa humu ndani? Afu ni mtu mzima. Vitu vingine unapokuwa unaongea ongea unajibu basi kujifikiria.
Wewe unadhani familia yangu ipo kwenye hali gani mpaka sasa hivi? Mimi sionekani nyumbani. Hali ya kuwa jana tu wameniona pale nyumbani. Mpaka leo hii hakuna simu inayopatikana kuhusu mimi.
Kwani mimi familia yangu wanafahamu nipo wapi? Na mimi nitakuwa natafuta huko nyumbani.
Jumba la wafu nakosa ahu.
Unasikia sauti?
Ni sauti ya mtoto mchanga.
Sasa mbona humu ndani tujiona mtu anakaa? Huyu mtoto atakuwa anatokea wapi sasa?
Punguza mawenge James.
Hapana, mimi sina mawenge. Sasa hiyo sauti itakuwa inatokea huku au huku?
Inawezekana itakuwa huko. Ngoja kwanza twende hivi.
Kimoka, hivi Mpalangulu yuko wapi? Jenerali kamanda mwenye nyota zake simuoni hapa.
Yaani unaniuliza mimi tena kuhusiana na swala la afande? Unajisahaulisha kabisa kama tumemwambia aende akatafuta chakula.
Kumbe mambo ya hapa.
Yaani unapenda sana masuala ya chakula eh? Ukisikia masuala ya msosi wewe unafurahia sana. Jiangalie, kuna jela na gesti.
Kimoka, basi kila kitu umeanza. Sasa jela na gesti umefuata nini? Na unajua kabisa mambo ya hapa kila kitu. Kama kaenda kutafuta chakula, tumwache. Anaweza karudi na minyama hapa na michakula kibao tukaanza kujimwaga.
Wewe unajua ni saa ngapi tangu ameenda kutafuta? Ni muda mrefu umepita tangu ameenda kutafuta chakula. Na mpaka sasa hivi kama mtu angekuwa amepata kwa chakula angesharudi. Lakini mimi nadhani ungeenda kumtafuta.
Ah, we huo mtego unamjua kama yule afande, na aliniambia nikinyanyua mguu yeye anaweka, nikinyanyua mguu yeye anaweka, alafu nimfuate akinipiga pingu kule.
Hebu acha uoga wako wa kijinga. Akupige pingu ndani ya jumba, yeye ana uhakika gani wa kutoka huko? Yaani wewe wakati unafikiria hivyo, huenda mwenzio kule kashakuta chakula anakula. Na unavyojua humu ndani kuna mavyumba mengi. Kuna na kila chumba kitakuwa kina kazi yake. Huenda kuna chumba cha kubadilishia nguo, kuna chumba cha kula, kuna chumba cha kantini ambacho humo ukienda unakuta vyakula vingi. Kwa hiyo huenda yule kwa yule alivyokuwa na tamaa yule na alivyokuwa binafsi, atakuwa ameenda kule kakuta chakula vyakula vingi, kwa anajishindilia na kula tu peke yake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukienda ukamtazama, alafu ukirudi hapa unishtue na mimi uniambie twende wote.
Sawa. Lakini Kimoka Manywele mimi naenda kumtafutia wapi sasa humu ndani?
Humu ndani kuna mavyumba mengi ambayo mengine hata hatujawahi kuingia. Huenda yupo huko anajishindilia anakula, kwa hiyo umekaa tu kiasala tu hapa. Hebu nenda kamtafute.
Aya sawa, naenda kumtafuta. Nikimkuta tunakuja kupata taarifa. Sawa?
Fanya haraka ila usichelewe.
Nenda wewe sasa kama nisichelewe. Unatuma tu.
Mimi si nimeenda mara ya kwanza.
Bahati yako, ungekuwa hujaenda ungeenda.
Na ufanye haraka sasa, usichelewe.
Habari za kazi mama?
Karibu.
Nipe taarifa kuhusu mwanangu, nimefikia hatua gani? Tafadhali usijaribu kunipa taarifa mbaya, nitakufa.
Mama, yaani mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta, maana simu yangu ilikuwa imeibiwa na nilikuwa sina hata namba yako.
Na mimi pia niliibiwa simu, nashuka tu kutoka shamba, nimeporwa simu, lakini nimefika kwa shida sana mpaka naingia hapa. Nimehangaika mno na sehemu ilikuwa sijui, kama unavyojua sisi watu wa shamba.
Hebu kaa kwanza ili tuweze kuzungumza.
Ngoja hebu nipe taarifa japo kidogo tu, kidogo tu, angalau nipate moyo. Nitakaa, lakini nipe taarifa. Umefikia wapi?
Mama, hebu kwanza subiri, tusije tukakupoteza wewe kabla hata huyo Kimoka hatujampata. Hebu kaa kwanza ili tuweze kuzungumza. Pole sana mama kwa matatizo uliyopata hadi kuweza kufika hapa chuoni kwetu. Na kuhusu taarifa za Kimoka sio mbaya sana, kwa sababu uwepo wako ni faraja kwetu. Maana tulikuwa tunawaza pengine labda Kimoka ana ndugu wa karibu, pengine atakuwa ameenda huko, na tulikuwa hatuna njia yoyote ya kumpata mpaka wewe kuwasili hapa chuoni ili tujue tunaanzia wapi.
Kimoka hana ndugu Dar es Salaam. Yaani kwa kifupi hatuna ndugu Dar es Salaam. Na tulipotoka shamba tu kwa ajili ya kuja kumwandikisha chuo hapa ni moja kwa moja ni hapa. Matumaini yangu mimi yote mtoto atalindwa hapa, kijana atalindwa hapa na taarifa nitazipata kutokea hapa. Lakini kwa ndugu Dar es Salaam hii hatuna.
Sasa mama, inabidi twende tukatoe ripoti polisi, kwa sababu hichi ni chuo na hichi chuo kina utaratibu wake, na tusingeweza kufanya utaratibu wowote kabla wewe hujafika hapa chuoni na tupate ripoti yako imekuwaje kuhusu habari za Kimoka.
Polisi tena? Kwa nini polisi? Mimi nilitegemea nyinyi kama chuo mmeshafanya hizo taratibu za kiserikali.
Tusingeweza kufanya taratibu za serikali bila wewe mzazi kuja hapa kuripoti ofisini kwetu, kwa sababu Kimoka aliletwa na wewe. Sisi tumefanya kama jitihada zetu za chuo kwa ajili ya kumtafuta sehemu mbalimbali, lakini kwenye swala la polisi lazima twende na mzazi wake.
Sawa.
Sasa ngoja Nikupe namba yangu ili kesho uwasili hapa mapema sana asubuhi ili tuongozane wote twende hadi polisi.
Sawa, nipatie hizo namba ili tuweze kutafutana.
Kibabu, hivi mauzauza humu ndani unayaona? Eti ghafla kumekuwa kiza.
Mimi mwenyewe nashangaa. Ilikuwa asubuhi muda si mrefu. Sasa hivi kimeingia kiza. Haya ni mauzauza.
Unajua humu ndani tukileta masiara tunaweza tukafa. Yaani tunaweza tusitoke kabisa.
Kama unavyojua, mlangoni hatuwezi kutoka. Na ukuta kama unavyoona, tulipanda zeni tukarudi tena ndani. Imeshindikana kutoka.
Yaani humu ndani inavyoonekana kiza kinaingia muda wowote ule. Nahofia maisha yangu ujue, mimi bado napenda kuishi. Unajua tumetoka nje kwa sababu ya ile sauti ya mtoto mchanga. Na sijui hata imepotelea wapi.
Ndugu yangu, wewe tumetoka nje kwa ajili ya kumtafuta huyu mtoto. Alafu unakuja unauliza mimi.
James. Kibabu. Kibabu.
Unazisikia hizo sauti?
James. James. Kibabu.
Huyu nani tena? Mbona maajabu? Mtu au? Lakini miguu hii. Ngoja nimshike kwanza. We. We. We.
Ah, jamani.
Yaani kwa ule ulalaji nilijua tu ni wewe, na kila siku umekuwa mtu wa kunifurahisha.
Oa, we. Oa dogo, acha ujanja wako ujue. Oa, nirudishie gwanda zangu. Nisikilize ujue. Wewe, hizo gwanda mimi nimezipambania ujue, usichukulie poa. Afu dogo, mbona ukomi wewe? Wewe wizi wako ndo. Oa, nipe gwanda zangu bwana ujue.
Yaani wewe kila siku umekuwa mtu wa mapepe. Umeamka tu unaniuliza gwanda. Haya, mimi nimekuona tu umelala, nikakuamsha. Sijakufanya chochote.
Unijui vizuri eh? Wewe, mimi nimepita vikosi vingi. Hilo gwanda hilo usichukulie poa kabisa. Wewe huwezi kulimiliki gwanda kama hilo. Huna uwezo huo. Sawa eh? Kwanza huwezi ukafika nalo popote pale. Rudisha gwanda mdogo wangu. Yaani rudisha gwanda, hizo nguo ni muhimu sana. Alafu hizo nguo mimi nimezipambania. Sawa? Nimepitia vikosi vingi kuzipata hizo nguo. Nimepitia mapambano mengi sana. Nimeteseka, nimesagika. Oa, 99 25 45 114 AI FBI 220. Hivyo vyote vikosi ninavyovitajia hivyo. Mimi nimepita mradi kupata hizo gwanda. Mdogo wangu nirudishie gwanda.
Oya, hizo namba zako hizo mimi sikuelewi. Na mambo kunyia debe mimi sikuelewi. Nilianza kukuona toka kule. Stori zako tu nikajua tayari.
Kwa hiyo tusaribiane mudi. Sawa?
Wewe utania debe, yaani mimi sikuachi.
Kitanda.
Wewe wadogo usilale kwenye kitanda, usilale mdogo wangu. Wadogo, MK si nani kinuni? Wewe usilale humo.
Ah, wewe nishakuzoea bwana. Hizo stori zako utaniambia baadaye nikiamka. Ngoja nilale kwenye kitanda, afu utakuja kunihadisia vizuri.
Wadogo, afu mbishi wewe. Hii amelala.
Sauti nimesikia ndio.
James. Kibabu.
Afu nasikia tunaitwa majina yetu. Na humu ndani tupo sisi tu watu wawili. Hebu ngoja kwanza niende kwanza.
Unaenda wapi sasa? Wewe unajua nakuita ni nani?
Ndio maana nataka tuende tukaangalie, wewe ndio utakuwa msaada au wewe hutaki kutoka humu ndani? Hebu tuondoke basi. Huyo mtu anayetuita sasa yuko wapi?
Unaniuliza mimi? Wote tumekuja humu ndani tunamwangalia wewe anatuita tumuone. Alafu unakuja kuniuliza eti mimi mtu anakuita yuko wapi? Mimi najuaje?
Sawa, hata kama, lakini ukiangalia mimi nimeitwa mara moja tu, muda wote unatajwa wewe. Inawezekana wewe mtu unamfahamu wewe.
Wadogo, wewe hujui kichonikuta mimi eh? Usilale hapo. Mimi sijapenda ujue kwa katika mazingira kama haya. Toka hapo.
Yaani sisi tunahangaika kulala kule kwenye mivumbi, kumbe huko kuna kitanda. Alafu bonge mtanda, bonge mgodoro. Ah we, yaani hili ndio itakuwa geto langu kuanzia leo. Yaani hapa hakuna jumba la wafu wala jumba la mzimu. Ili jumba la msela au geto la msela au chumba cha msela. Hata akinionyesha mlango mistoki. Oya muniache umuhumu. Burudani. Nimelala.
Nilisema mimi jamani, nilisema mimi.
Jumba la wafu.
Wewe. Wewe vipi? Kuna nini huko ulikotoka? Mbona umetokea hapo sasa? Eh? Mbona umetokea ukutani wewe?